Na niwakumbushe kwamba kusambaza hizo video, kusambaza picha si jambo zuri na ni kinyume kabisa na taratibu na sheria. Na waomba mara moja acheni kusambaza hizo kwa sababu ili jambo linachunguzwa na lipo chini ya mamlaka. Kwa hiyo si busara sana kuendelea kutumiana hizo video. Mnasema video zipo 400, video zenyewe mi mwenyewe sidhani kama zitaweza kufika hata hizo 400. Nadhani watu tu wameniedit.
E bana, jambo hili ni kubwa na jambo hili ni jambo ambalo limekuwa likitrend katika mitandao ya kijamii hususan katika mitandao ya kijamii ya hapa Tanzania, lakini pia nikijaribu kufuatilia katika mtandao wa Instagram kwa asilimia kubwa, TikTok ndio usiseme, lakini pia katika mtandao basi wa YouTube. Huu mtandao basi umekuwa ni mkubwa zaidi, pia watu wengi wamekuwa wakitumiana taarifa hizi za kumhusu kijana huyu au kumhusu mzee huyu ambaye amekuwa akitrend hususan katika swala zima la video zake 400 ambazo video hizo zimemfanya mheshimiwa huyu basi kuweza kustopishwa kazi na kusimamishwa, basi uchunguzi uzidi kufanyika juu yake. Baadhi ya video hizo basi zimemfanya yeye mwenyewe binafsi na kujitetea kwamba alikuwa ameeditiwa na watu ambao ni maadui zake, ila mpaka kwa hivi sasa ninachokwambia kwamba video unaiona katika mtandao umetoka katika mtandao wa TikTok ni video ambayo imeeditiwa na AI, yani mtu ameamua kucheza na picha na maneno ya Kiswahili katika video hiyo, lakini ukweli ni kwamba Baltazar amefungwa na amewekwa basi chini ya kizuizi kikali huku akiwa amefukuzwa kazi rasmi katika siku hii ya leo ya tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 ili uchunguzi uzidi kuendelea. Basi bana, Mr. Kuna la ziada kwa muda huu ni Harmonize News. Bye bye for now.